Nataka tu kukueleza mambo mawili matatu. Uko na mheshimiwa tako hapa Kenywa, niko na shaitani nani au nani, sisi tutam to be elected as a deputy mayor in this country. Kutoka Nyahururu ni huyu mnamu anaitwa mama yao, aka mama yao. Kitu ile tu nataka kusema, tafadhali tu, nimetuma nyinyi kwa maombi, na mtoto akiomba baba yake kitu ya kukula huwezi ukakata. Ombeni hii mzee anaitwa Moses Kuria, kama yeye ni mgonjwa apelekwe hospitali. Hatutaki na hatutakubali kutusi wamama. Awe mama ni kabila gani, awe anauza mboga, hatutaki matusi. Na kama si hivyo, Riggy G utupatie ruhusa. Leo isipokuwa nilikuwa nakuja hapa Masishi, nilikuwa nitoe press. Hatutakubali kutukana wamama. Hiyo wamama muko nyinyi mumekubali Moses Kuria kama yeye ni mgonjwa, waseme mchukue mpeleke hospitali. Waseme wa Kikuyu mchukue huyu mzee, na hatutakubali. Kama si hivyo, ngoja tupatane kwa uwanja na atajua sisi ni nani wamama. Tunaheshimu yeye, na kama hata heshimu mama, si alizaliwa na mama, si yako na wasichana, watoto wa wasichana. Kwa nini anatukana mama wetu? Mama akisimama ako na right ya kusimama na kuomba kura. Tulisikia vibaya, si yule mama alitukana mheshimiwa Jane. Siongei mambo ya Jane, naongea wamama wa Kenya. Na kama hatutapewa heshima, Riggy G, ukisikia tumetoka kwa barabara, mimi nimesomea karate. Do you know that? Mimi niko na black belt. Mimi niko na black belt. Nilisomeshwa na the late Gigi Kariuki. Nitamuonesha. Nitamuonesha. Hatutakubali wamama wakose kupewa heshima.
Asante.
Hata hawa waheshimiwa wako hapa na ni pastors. Kama hatutawaheshimu, hatutakubali. Hatutakubali. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna siku tumeona hata kabila gani ikitukana mama. Hiyo matusi. We need to be respected in this country. Kama ni ba ni ba. Reke cionane inukanire. Hiyo mambo iishe. Asanteni sana.
Asante sana. Wapi ndugu ya mama yao? Thank you very much mama yao. Lakini hata sisi tunataka kufanya amendment. Kwa sababu umesema nyinyi wamama wa Kikuyu mnataka kutupatia sisi wanaume wa Kikuyu. Hata sisi tumemkataa, hapana mmoja wetu. Tafuteni watu wengine wa kupatia, aende akapatie huko kwa wale ya huko area kwao. Nataka MCAs wa hapa kwanza nimpatie MCA wa area hii Mheshimiwa Paul Ngeche wa Mbaire Mangeshe aseme yake na atukaribisha hapa kwa.